I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani.
Aprili 5, 2012, MwAnA kWeTu akiwa mwanahabari kijana sana pale RTD alisoma taarifa kwa umma iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, wakati huo ikiongozwa na mkongwe na nguli Salvador Imamu.
For you to find romance at Jabulani. Yeah.
Taarifa yenyewe ilikuwa ni katika mahojiano yake leo Alhamisi Aprili 5, 2012 na Radio 1, ikiwa ni kauli yake ya kwanza baada ya Mahakama Kuu ya Arusha kutangaza kumvua ubunge aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Bwana Godbless Lema, amedai kwa jazba sana kuwa jukumu la Mheshimiwa Jaji Gabriel Rwekibalira imetokana na maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na Ikulu. Kauli hii ya Bwana Lema ni upuuzi, sio ya Mheshimiwa Rais Kikwete wala Ikulu imeingilia kati kesi yake kwa namna yoyote ile, iwe ni kwa kuipigia simu ama kuzungumza na Mheshimiwa Jaji Rwekibalira. Kwa hakika haijapata kutokea Mheshimiwa Kikwete tokea alipoingia madarakani Disemba 21 mwaka 2005 akaingilia kwa namna yoyote ile mwenendo wa kesi yoyote ule katika mahakama yoyote na ya ngazi yoyote katika Tanzania, na wala hakusudii kufanya hivyo wakati wote na muda wake wote uliobaki wa uongozi. Sio kazi ya rais kutoa hukumu ama kuelekeza namna ya kutoa hukumu katika kesi zilizoko mahakamani. Rais hana madaraka wala mamlaka hayo. Aidha, kauli ya Bwana Lema ni ukosefu mkubwa wa adabu kwa mahakama ambao ni muhimili huru usioingiliwa na serikali ama muhimili mwingine katika maamuzi yake. Bwana Lema amekuwa kiongozi kwa muda sasa, hivyo ni lazima atambue jambo hili kubwa na muhimu katika mfumo mzima wa utawala wa nchi yetu. Ni jambo lisilokuwa na mashiko wala tija, na kwa kweli ni kwa bahati mbaya kwamba Bwana Lema anajaribu kuingilia mambo yasiyohusu katika jambo la dhahiri kabisa kuwa ni la kisheria ambalo msingi ni hoja na maelezo ya mahakama. Bwana Lema asitafute visingizio kwa yaliyomkuta, kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kumbebea msalaba huo. Badala ya kutafuta mchawi asiyekuwapo, ni vema Bwana Lema angekaa chini na kuangalia ni sababu zipi za kisheria zilizomfanya ashindwe, na kama ameridhia kuwa hakutendewa haki akate rufaa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Tunaomba wananchi wampuuze, ameshindwa kesi kwa makosa yake aliyofanya, hana mtu wa kumlaumu bali ajilaumu mwenyewe. Imesainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu wakati huo alikuwa ni Salvador Imamu.
Had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Baadaye, yani Aprili 6, 2012, Mwanakwetu alikuja na uchambuzi huu. Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu wanatakiwa kuwa makini na taarifa zao kwa umma. Kwanza waepuke makosa ya kisarufi na uandishi katika Kiswahili. Rejea aya ya 3 sentensi ya pili, wameanza na kiunganishi na. Jamani, katika Kiswahili hakuna tungo huru wala tegemezi inaweza kuanza na kiunganishi hicho. Ngoja niwarudishe shuleni. Matumizi ya na ni kuunganisha neno na neno. Mathalan, Mkapa na Kikwete, kuunganisha tungo na tungo, iwe huru au la. Mfano, Rais Kikwete anaongoza nchi na Rais Mkapa aliongoza nchi. Muhimu, kiunganishi na hakianzi mwanzoni mwa tungo. Kuepuka matumizi ya lugha kavu, mfano neno upuuzi katika aya ya pili sentensi ya kwanza na neno la mwisho, tafsiri yake ni kwamba ni jambo la kijinga, la kishenzi au lisilo na maana. Sentensi sahihi ingekuwa ni kauli hii ya Bwana Lema si ya kweli. Neno upuuzi liondolewe. Muhimu sana, lugha ya Kiswahili ina desturi zake. Kubwa ni matumizi ya tafsida, na kama imetumika neno kavu, kumbuka kutanguliza neno ashakum, si matusi. Kwa uandishi wa taarifa za umma, mwandishi anapaswa kuepuka ushabiki, anatakiwa kuwa mtu wa kati katika mizani, na taarifa inapaswa kuwa fupi ya maneno machache. Mwandishi kama anataka kuchagua upande, anaandika makala au uchambuzi. Kuepuka makosa ya kimantiki, mfano Ikulu haipaswi kuisemea mahakama au kumsemea Jaji Gabriel Rwekibalira, lakini wanayo jukumu la kuisemea Ikulu na serikali, maana mahakama ni muhimili mwingine. Kukwepa matumizi ya ubunge kama mtu. Ubunge ni jamii, anapigwa kura na watu wanampa ridhaa na kuwa mbunge. Kwa hiyo panapotokea lolote lile, iwe kifo, maamuzi ya mahakama, kuachia ngazi au lingine, hatusemi ni mbunge au Lema au Sumari au Makwega, bali jambo hilo ni la wananchi wote. Sentensi sahihi tunasema wananchi wa jimbo la Arusha mjini hawana mwakilishi kwa sababu ya dash dash msiba dash dash maamuzi ya mahakama dash dash ugonjwa. Kukwepa matumizi ya lugha za dini. Aya ya 6 sentensi ya kwanza imemaliziwa na maneno haya, hakuna mtu mwingine wa kumbebea msalaba. Hapa msalaba si kwa Lema kukosa ubunge, bali wananchi wa jimbo la Arusha mjini kukosa mwakilishi wao bungeni. Hilo linaweza kusababisha watu wengine kumbebea msalaba kweli huyu aliyetajwa. Muhimu sana, taarifa kama hii inawapa nafasi umma kuhuzunika pamoja na yule anayetajwa katika jambo hilo, wakati dhumuni lake lilikuwa ni kuondoa utata. Jamani, tuwe makini. Adelardus Makwega ameandika Aprili 6, 2012, Tazara. Mwanakwetu alipomaliza kuandika uchambuzi huu ulisambazwa na kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, huku Mwanakwetu akipata maoni mengi juu ya uchambuzi huo. Pale RTD kukawa na mjadala juu ya Salva Rweyemamu alifanya kazi wapi kabla ya kuwa magazeti binafsi na mwisho mwisho kabla ya kwenda Ikulu. Mwanakwetu aliwajibu hawa jamaa kuwa nilikwenda maktaba ya Santuri ya zamani hapa RTD juu, kuna vumbi sana pale. Nilifuata vitabu vikubwa vya magazeti ya zamani ya Tanzania. Kuna vitabu vyenye magazeti ya Uhuru, Wafanyakazi, Mzalendo na Daily News. Nimekutana na cuttings za stori mbili za zamani za Salva Rweyemamu kwenye gazeti la Uhuru. Habari moja ni ya bungeni juu ya serikali kuanzisha televisheni ya taifa. Hilo lilikuwa kusudio la serikali, na hayo yalisemwa na waziri wa habari wakati huo marehemu David Mwakawago. Na stori ya pili ilikuwa ni ya michezo, zote mwandishi kaandika Salva Rweyemamu. Watu wakawa wanacheka, Makwega umekwenda hadi maktaba? Nikawajibu ndio kweli, lakini sikwenda huko kwa sababu ya Salva Rweyemamu. Huko nilikuwa nakwenda kusoma katuni za zamani za marehemu Christian Gregory Chakubanga, na katika pekua pekua ndiyo nikaziona stori hizo mbili za Salva Rweyemamu. Mjadala ukawa mkubwa kidogo, lakini baadaye wafanyakazi hao wakaenda kikaoni. Kwa nini siku ya leo Mwanakwetu anasimulia haya?
Disemba 10, 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya uapisho wa viongozi kadhaa akiwamo waziri wetu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, wizara ambayo sasa idara ya habari imerudishwa wizara hiyo, Profesa Palamagamba Kabudi ambaye ni nduguye Chief Mangungo wa Msovelo Kilosa mkoani Morogoro.
Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Utamaduni jama, utamaduni ni muhimu katika kuelimisha, kuandalia umma jukumu lote la kitaifa, kuandalia umma jukumu lote la kitaifa.
Vielelezo vya utamaduni ni kama vile ngoma, nyimbo, ngojera, mashairi na muziki wa dansi. Vielelezo vya utamaduni ni kama vile ngoma, nyimbo, ngojera, mashairi na muziki wa dansi.
Utamaduni sikinde, utamaduni yo ni muhimu katika kuelimisha, kuandalia umma jukumu lote la kitaifa, kuandalia umma jukumu lote la kitaifa.
Vielelezo vya utamaduni ni kama vile ngoma, nyimbo, ngojera, mashairi na muziki wa dansi.
Kama ngoma,
Vielelezo vya utamaduni ni kama vile ngoma, nyimbo, ngojera, mashairi na muziki wa dansi.
kama ngoma, osikinde.
Rais Samia mara baada ya kuwaapisha viongozi hao alisema maneno haya.
Sasa niende huko Profesa Palamagamba Kabudi, nimeipitia vizuri CV yako, kumbe we ni mwanahabari, pamoja na kwamba ni mtu wa sheria, lakini pia ni mwanahabari. Kwa hiyo nimekupeleka pale kubeef up ile sekta ya habari ambayo nimeihamisha, nimeipeleka. Na kwa uzoefu wako, jinsi unavyozungumza na uanahabari wako na uanasheria, nahisi utakwenda vizuri sana na hii sekta ya habari. Kule kwenye sekta ya michezo na sanaa zao, kijana yupo Hamisi Mwinjuma yuko hapo. Kijana yuko huyo hapo. Mpe msukumo aende akaisimamie vizuri hiyo sekta, wewe ukiwa hapa juu supervisor, lakini kamata sekta ya habari. Unajua vizuri changamoto zilizoko, malalamiko yao, nenda kaikamata sekta ya habari. Alafu mambo mengine kijana huyo atakwenda mbio nayo.
Baada ya maneno haya ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, MwanaKwetu akakumbuka maneno yale yale ya pale RTD wakati wa mjadala wa Salva Imamu. Unapotaka kumfaidi mwanahabari yoyote yule, tafuta cutting zake. Mama mmoja akasema ndiyo, kama wa redio tafuta vipindi vyake na hata vitatu. Wewe sikiliza kimoja baada ya kingine, utapata majibu, wala usihangaike na wasifu wake. Kila mmoja anao wasifu wake, lakini cutting zake zitaeleza namna anavyofanya kazi, namna anavyojenga hoja, namna anavyojieleza. MwanaKwetu akasema moyoni, Rais Samia hajamfaidi Profesa Kabudi, angemfaidi kama angeomba cutting hata tatu tu za magazeti na majarida aliyowahi kuandikia Profesa Kabudi. Hapo ndipo angemfaidi mno Profesa Palamagamba Kabudi katika makala zake nyingi alizoandika.
Lakini pia kwa sekta ya utamaduni, Profesa Kabudi ameandika makala nyingi juu ya harakati za ukombozi barani Afrika. Mwanakwetu kwa makala haya anamkaribisha Profesa Kabudi katika tasnia ya habari. Lakini Profesa Kabudi, tambua kuwa wanasheria wamekuwa na tabia ya kuirundikia tasnia ya habari sheria na makanuni mengi ambazo kwa hakika zinadunisha tasnia hii. Hiyo mzee Kabudi litilie maanani sana. Kumbuka, tasnia ya habari inahitaji ubunifu, inahitaji talanta pia ili iweze kufanyika vizuri. Kanuni na sheria sawa, media law ipo, lakini zisizidi zikaelemea mzigo na mwisho kazi ikawa haifanyiki vizuri.
Yeah.
Say record. I told ya.
Shove it up, shove it on.
R&B. Let's go now.
Niko ndani ya club, niko na huyu dema anadatisha, Stella wanauliza nani anaitwa, niko zangu VIP nimekausha. Jina Hanifa, alivyo mzuri anadatisha, Stella wanauliza nani anaitwa, lakini mimi nimekausha. Kuanzia juu mpaka chini, huyu demu ana siri, hiyo siri naijua mimi. Ni wengi kawapiga chini, ila sijui kwa nini, ila yeye kanipenda mimi.
I told ya.
Niko naye huyu dem, popote aliko simpate. Niko naye huyu dem, nakupata dhari kana. Niko naye huyu dem, popote aliko simguse. Niko naye huyu dem, nakupata dhari kana. Shubidu, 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 kaa mbali naye. Shubidu, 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 kaa mbali naye. Shubidu, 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 kaa mbali naye. Shubidu, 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 kaa mbali naye.
Mwanakwetu upo, kumbuka tu Rais Samia hajamfaidi Profesa Kabudi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Mimi nimemdatisha, mimi nimekausha, sina noma na mtoto anipa, si tunajirusha navyokatika, huyu mtoto ananidatisha. Kuanzia juu mpaka chini, huyu demu ana siri, hiyo siri naijua mimi. Ni wengi kawapiga chini, ila sijui kwa nini, ila yeye kanipenda mimi.
I told ya. Let's go now.
Niko naye huyu dem, popote aliko simpate. Niko naye huyu dem, nakupata dhari kana. Niko naye huyu dem, popote aliko simguse. Niko naye huyu dem, nakupata dhari kana. Shubidu, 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 kaa mbali naye.
Kama nane baby honey niko naye kila day na kwa mpya napenda kuonana naye. Kisikia harusi jua na wana naye, so kicheche soma pepe wacha watoto azae. Chomoka out komesha masista du. Emu dharau we mwenye matawi ya juu. Kiwa na mimi Mr. Blue kila kitu juu. Inyimbo kwako buso gea karibu. Wanasema tupendane wengine washachana, wakati tuko nyumbani tabia zinafanana. Kamba lina tena mekatiza kwa kitaa. Sende tu mbaya usije ukavamiwa na vichaa. Kwanza takataa bili demo superstar mpaka home tabata wanajua nanifaa. Subiri aje akifika naondoka naye. Pigeni mziki waziwazi cheze naye. Achane nami, siachane naye. Anapendana nami, napendana naye.
Niko naye huyu dem, popote aliko simpate. Niko naye huyu dem, nakupa tahadhari kuna. Niko naye huyu dem, popote aliko simguse. Niko naye huyu dem, nakupa tahadhari kuna. Shubidum, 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 mbali naye, baby. Shubidum, mbali naye. Shubidum, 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 mbali naye, baby. Shubidum, mbali naye. Shubidum, shubidum, kamale kambale naye. Oh, you're down. Kambale naye, kambale naye, kambale naye. Oh, you're down.